Yes, uhali gani mtazamaji wa Bongo News, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo zaidi ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, ni kama picha la Kihindi ambalo linamhusisha kiungo wakati wa kikosi cha Young Africans, raia wa Tanzania huyu, mmoja wa viungo bora kwa kuzawadiwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Simzungumzii mwingine ni Feisal Salum Fei Abdallah. Tokea jana usiku bwana, katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikimueleza kiungo huyu huenda akaenda kujiunga na kikosi cha Azam FC, na tetesi hizo zikawafanya Young Africans wengi mashabiki wao kusubiri ni kitu gani watazungumza uongozi wa timu hiyo, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakitegemewa sana ndani ya kikosi cha Young Africans, ama unaweza kumuita ni mmoja wa wachezaji pendwa wa kikosi cha Young Africans. Sasa bwana, Yanga App nimepita bwana na kutazama ni kitu gani Young Africans wamewajibu mashabiki na wapenzi wa soka kuhusiana na tetesi hizo za Feisal Salum huenda akajiunga na kikosi cha Azam FC, moja ya timu ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa hususan kwenye soko la usajili. Na tetesi hizi zilianza muda kidogo kabla dirisha halijafunguliwa, zikaanza chini chini kwamba Feisal huenda akaenda kujiunga na kikosi cha Azam FC, na watu wakasema huenda ni picha tu ambayo inafikirika. Na jana zikapamba moto na kusema kwamba tayari Feisal kamalizana na kikosi cha Azam na huenda kesho akaanza kutumika ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa kupitia Yanga App bwana, kuna ujumbe ambao Young Africans wameandika kuelekezwa kwa Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto, lakini pia kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ambao wanaifuatilia klabu hiyo pendwa na kongwe hapa nchini Tanzania, hususan ambao wanamfuatilia Feisal Salum. Kuna ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo kuhusiana na suala la Feisal Salum ambao umeandikwa kupitia Yanga App. Barua hiyo bwana kupitia Yanga App inasomeka kama ifuatavyo. Klabu imethibitisha kupokea barua kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunjwa kwa mkataba wake baina yake na klabu. Ikaenda kusomeka kama ifuatavyo. Hakuna misingi ya kikanuni wala ya kisheria kulinganisha na mkataba wake ambazo zimempa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano yake ya mkataba wa sasa. Ikaendelea kusomeka kama ifuatavyo. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zinaeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii, kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu huwezi ukavunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. Hao ni Young Africans wakiwa wanaendelea kuandika barua yao kupitia Yanga App. Ikiendelea kusomeka barua hiyo kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunjwa kwa mkataba baina ya klabu na mchezaji, na kwamba mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. Klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Hapo nakuja kugundua ya kwamba mkataba wa Feisal ulikuwa unaisha tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Bado endelea kuandika Young Africans huo waraka wao kupitia Yanga App. Pamoja na hayo, tunapenda kuujulisha umma kuwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina yake na Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao ulikuwa unaisha Mei 2024. Barua hiyo Young Africans inamalizika kwa kusomeka kwamba hata hivyo klabu haijapokea majibu mbadala wa mapendekezo ya maboresho ya kutoka kwa upande wa Feisal. Nikiwa na maana hapa wanaonyesha kwamba baada ya Young Africans kuhitaji kuboresha mkataba wa Feisal, bado hawakupokea majibu kutoka kwa upande ambao wanamwakilisha Feisal. Ikaendelea kumalizika kwa kusomeka kwamba na badala yake tumepokea barua inayoeleza kuvunjwa kwa mkataba kutoka kwa upande wa Feisal ambayo ni kinyume cha makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Klabu tayari imerejesha fedha kiasi cha milioni 112 ambayo Feisal aliziweka katika akaunti ya klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna utaratibu na kanuni za shirikisho za mpira wa miguu Tanzania, wakawatagi hapo TFF kwa kuweka kwenye mabano, lakini pia na shirikisho la mpira wa miguu duniani wakaweka FIFA hapo, ambazo ni lazima zifuate na timu yoyote ile inayotaka kumsaini mchezaji yeyote wa klabu ya Yanga.
Kawatagi hapo Young Africans. Mwisho kabisa barua ya Yanga ikamalizika kwa kusomeka kwamba Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum Abdallah ni mchezaji halali wa Yanga na ana mkataba hadi Mei 30, 2024. Imetolewa na idara ya habari ya Yanga Sports Club. Hiyo ni taarifa kutoka katika kikosi cha Young Africans ambayo imeandikwa kupitia Yanga App, nikiwa na maana ukurasa maalum wa Young Africans kueleza kwamba wao Young Africans wanajua ni mchezaji wao mpaka 2024, na hizo tetesi ambazo zinaeleza kwamba tayari amejiunga na Azam ziishie hapo. Lakini pia ni kama usiku wa kiza ambao mashabiki wa soka hawaelewi ni sehemu gani wapapase ili waguse wajue kuna mlango, nikiwa na maana hawajui ni lipi ni sahihi. Ni kweli Feisal alikuwa na mkataba na Young Africans na kweli unaisha 2024, ama Azam FC wametumia njia sahihi ya kumnasa Feisal Salum? Kwa mujibu wa barua hii inaeleza kwamba tayari Feisal alishawatumia fedha ya kuvunja mkataba na kikosi cha Young Africans, na wao Young Africans wanaeleza kwamba hawawezi kukubaliana na hiyo fedha na wameirudisha kulingana na kuvunjika kwa taratibu pamoja na kanuni za mpira wa miguu ambazo zimewekwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pamoja na shirikisho la mpira wa miguu duniani, na maanisha FIFA. Ni usiku wa pauka pakawa kwa mashabiki wa soka, hususan wale ambao wanamfuatilia kiungo wa kati Zanzibar Finance Feisal Salum Fei Abdallah. Je, ni kweli atasalia Young Africans ama Azam ambao tayari inaeleza kwamba wameshatoa hela, ambao inaeleza kwamba tayari wamemnasa kiungo huyo kwa mkataba mnono kweli kweli. Inaeleza kwamba Feisal amejiunga na Azam kwa mkataba wa miaka 3 na signing fee, ikiwa na maana fedha utajiri amepewa milioni 390 na ushee huko. Huku inaeleza kwamba atakuwa analipwa milioni 16 kwa mwezi ndani ya kikosi cha waoka mikate hao. Mimi ni Golden Boy James Ebo. Cha msingi zaidi, endelea kuraani kupitia channel yetu ya YouTube ya Bongo News Sport, ambao tunahakikisha unapata yale yote ambayo yanajiri katika soka. Tukutane muda na wakati mwingine. Subscribe, share na kucomment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bongo News.